Iko hapa tayari kukushuhudia ukiapishwa. Serikali ya Mama Samia iko hapa tayari kukushuhudia ukiapishwa. Na viongozi wengine kutoka sehemu mbalimbali wameungana na
Kanisa, kama una nafasi upige magoti, kama una nafasi unaweza ukaketi. Wimbo 210, nyimbo standard. Ewe Roho wa mbinguni, Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba mwenye rehema nyingi, ambaye kwa wema wako usio na kiasi ulimtoa mwana wako wa pekee umpendaye sana Yesu Kristo awe mkombozi wetu na mwanzo wa uzima wa milele. Naye alipokwisha kukamilisha ukombozi wetu kwa kufa kwake na kwa kupaa kwake mbinguni, aliwakirimia watu karama zake nyingi, akiwafanya wengine kuwa mitume na wengine manabii na wengine wainjilisti na wengine wachungaji na wengine walimu, kwa ajili ya kujijenga na kukamilisha kanisa lake. Utupe kwa twakusihi huyu mtumishi wako Neema awe tayari siku zote kueneza injili yako, ndio furaha ya kupatanishwa nawe. Ayatumie mamlaka aliyopewa, si kwa kuharibu, ila kwa kuokoa, si kwa kudhuru, ila kwa kusaidia, ili akiwapa watoto wako chakula kwa wakati wake, kama mtumishi mwaminifu na mwenye akili, akaribishwe mwisho katika furaha ya milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Amen. Maaskofu sasa mwamshe. Pole baba. Sasa tuwaombe maaskofu wa Kanisa Anglikana Tanzania, karibuni kwa ajili ya kumweka wakfu Baba Askofu. Wakati huu ni wa kutulia. Baba Askofu mteule, sasa hapa ndio unafanywa askofu, na wazee hawa mikono yao yote juu yako na kubinya kwenda chini. Tuombe shingo yako hiyo imara, tusije tukaivunja hapa tukadhalisha tatizo jingine, na Mungu akusaidie. Emmanuel.
Pokea Roho Mtakatifu kwa daraja ya askofu katika kanisa la Mungu nalokabidhiwa sasa kwa kuwekewa mikono yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Emmanuel, kwa huku kuwekewa mikono yetu, kumbuka ulichopokea ni neema ya Bwana uliyepewa kwa huku kuwekewa mikono yetu. Kwa maana Mungu hakukutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Emmanuel, Emmanuel, ufanye bidii kuonya na kufundisha, uyatafakari mambo yaliyomo katika kitabu hiki, uyasome kwa bidii ili faida itokanayo nayo iwe dhahiri kwa watu wote. Emmanuel, jitunze nafsi yako na mafundisho yaliyoko katika Biblia hii na kudumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wote pia watakaokuwa wakikusikia. Emmanuel, pokea msalaba huu, jitike msalaba wake Kristo, jinyime, kesha na kuomba, uache mabaya ufanye mema, uache tamaa mbaya za mwili na za dunia, kwa maana apataye tuzo ni yule ajitikaye msalaba hata mwisho. Msalaba huu wa Kristo uwe kati yako na Shetani, nawe Emmanuel upigane naye kwa ushujaa hadi mwisho wa maisha haya. Emmanuel, pokea pete hii, kifungo thabiti cha huduma ya Kristo, na wewe bariki ndugu yangu, wala usilani yeyote. Emmanuel, pokea fimbo ya askofu wa kanisa, ili kwa watu na kundi la Kristo uwe mchungaji, wala si mbwa mwitu. Walishe usiwadhuru, wategemeze walio dhaifu, uwaponye wagonjwa, wagange waliopondeka moyo, warudishe waliotupwa, watafute waliopotea. Uwe na rehema, bali si kwa kuachilia mno. Katika kuwarudi watu usisahau rehema. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni wetu rasmi katika shughuli hii, na Kristo akiwa pamoja nawe. Mbele yako anasimama Askofu Emmanuel Charles Bwata. Kwa sasa hajawa bado askofu wa Dayosisi ya Western Tanganyika, ni askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania na ulimwenguni. Na tutakapomaliza ibada hii tutamweka hapo juu, wakati wengine mkielekea kupata chakula, ndipo atakapokalia kiti kile. Kwa hiyo tunamuonyesha kwenu mjue kwamba sasa tuna askofu mpya, na huyu mpe ushirikiano wa kutosha. Mama, tunamleta kwako baba. Karibu. Nafasi inayofuata sasa, baba maaskofu, tunakuja huko huko, tunamleta kwenu. Haya, zawadi njema. Fimbo, maana sasa hapo kuna kazi kidogo wazee hawa. Amen, amen. Kanisa mnaweza kuketi.
Haya, utakuwa mwishoni kabisa. Mkaribishe mdogo wako.
Anatuwazia mema, huyu Yesu anatuwazia mema, mema sana. Kweli huyu Yesu anatuwazia mema, mema sana. Anatuwazia mema, nayo sisi yetu anatuwazia mema, mema sana. Kweli huyu Yesu anatuwazia mema, mema sana. Anatuwazia mema, huyu Yesu anatuwazia mema, mema sana. Kweli anatuwazia.